Karibu Tuzo Online.
Moja ya kitu ambacho kimeibua hisia za mashabiki wengi wa soka duniani ni pamoja na Lionel Messi kuhama timu ambayo amekuwa akiichezea kwa miaka mingi, nayo ni Barcelona. E bwana, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Kwa hapa Tanzania, mashabiki wa Barcelona hilo limekuwa huzuni kwa upande wao, lakini wengine wamekuwa wakisema kwamba popote ambako ataenda Lionel Messi basi na wao wataenda huko huko. Hapa hatoki mtu. Lakini kwa watu wengine wamekuwa wakisema kwamba ligi ya Hispania huenda ikapoteza ubora wake ambao imekuwa nao kwa muda wa miaka mingi. Tunafahamu mtu mzima Cristiano Ronaldo aliweza kutoka katika ligi ile, lakini pia saizi Messi naye ameweza kuondoka. Labda huenda atabaki kwenye moja ya timu ambazo zinapatikana kwenye ligi hiyo ya Hispania ama akaenda ligi ya Uingereza na ligi zingine. Sasa leo Lionel Messi ameweza kufanya press conference na waandishi wa habari, hususan kuzungumza machache dhidi ya kuiaga timu yake hiyo ambayo ameichezea kwa kipindi cha muda mwingi sana. Yeye mwenyewe anaweza kusema kipindi cha maisha yake yote. Mimi na nukuu maneno ambayo ameyazungumza Lionel Messi katika press conference hiyo hapo. Hii ni ngumu sana kwangu. Nimekuwa hapa miaka yote ya maisha yangu. Wazazi wangu walinisisitiza sana kubaki, lakini mwaka huu sio sahihi. Ningetamani sana kubaki Barcelona, ila niseme tu kwa heri na asante kwa kila mmoja. Lionel Messi akaendelea kusema, nina vitu vingi sana vya kuheshimu pamoja na kupata uzoefu mkubwa sana ndani ya Barcelona. Mengi mazuri na changamoto tulipita pamoja. Inaniuma kuondoka katika klabu hii bila kuwaona mashabiki zangu uwanjani kwa takribani mwaka na nusu sasa. Na hii nafikiri ni baada ya wimbi la corona kutokea ambapo mashabiki walikuwa hawaruhusiwi kuingia kushangilia mechi ambazo zinaendelea. Pia akaendelea kusema, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kufanya klabu hii kuwa bora. Ndiyo, nimefanya yaliyo bora. Kiukweli sina maneno mengi ya kusema, zaidi ya nashukuru kwa kila mmoja hapa. Lionel Messi aliongea maneno hayo huku akionekana akilia kwa uchungu mkali, machozi yakizidi kumtoka bila kuisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini waliokuwepo hapo katika press conference walimpigia makofi kwa kumshukuru Lionel Messi kwa kuifanya klabu ya Barcelona kuwa klabu bora zaidi na kufanya yeye mwenyewe kufanya yaliyo bora zaidi. Bwana, mashabiki watamkumbuka Lionel Messi katika kiwanja ama katika dimba hilo la Barcelona, lakini wengi wao wamesema wapo tayari kwenda ambako Lionel Messi anaelekea. Nini mtazamo wako wewe? Tuandikie hapo chini. Je, utaenda ambako Messi anaelekea au ndo basi utaachana naye? Na vipi kama ni mshabiki wa Barcelona, utaendelea kuishabikia Barcelona ama ndo utaachana nayo? Bwana, asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha una subscribe kama ukufanya hivyo na kubonyeza alama ya kitufe cha kengele ili tuende sawa zaidi. I go by the name T1_ ndio jina ambalo unaweza kunipata kupitia Instagram. Thanks for watching and bye.